Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwenye video yetu ya kwanza nimekuambia stress pekee ambao Wakenya wanatakiwa kuwa nayo sasa hivi ni kura yetu tutailinda vipi. Mambo mengi, sijui nani anakuwa running mate, sijui nani anasimama na nani. Tulishaelewana opposition ni washikane, hakuna mambo mengine. Yaani opposition washikane, that's enough. Kubwa zaidi ni tulinde nini? Tulinde kura. Na popote pale alipo Rigathi Gachagua, Riggy G, kaa hapo Mlima Kenya, hakikisha yani Ruto akitoka na kura nyingi maybe 15%. Kwa sababu ukweli ambao upo ni kwamba data na hapa hatuongei kwa sababu oh, upepo unapita hivi au vile, hatuongei kwa sababu tunaegemea upande, tunaongea ukweli, facts. Na data inatuambia kwamba Mlima Kenya, hiyo Mount Kenya hiyo, whether unaichukia ama hauichukii, whether wewe ni Mkikuyu, Mluya, Mjaluo ama unatoka wapi, ukweli ni kwamba Mlima Kenya wataamua ni nani anashinda 2027 wakiamua kushikana, kwa sababu data inasema 7 million votes zinaweza zikatoka Mlima Kenya 2027. Imagine 7 million votes, 7 good million votes. Ai, Ruto, mimi nakwambia Mlima, data ndo hii hapa. Maybe mtu anaweza kadhani Double J ongea ongea tu, ndo hii data hapa, angalia, alafu ndo tuendelee.
Na mtazamaji, huenda idadi ya wapiga kura katika eneo la Mlima Kenya ikafika watu milioni 7 katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, hii ikiwa ni zaidi ya robo ya sajili nzima ya wapiga kura humu nchini. Kama Emmanuel Too anavyoarifu ni kwamba kura hizi zimechangia vuta ni kuvuta ya kusaka kura hizo baina ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua anayeshirikiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa sasa.
Eneo la Mlima Kenya lilichangia kumpeperusha Rais William Ruto hadi Ikulu katika kipute cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na limekuwa na historia ndefu ya kisiasa, huku marais watatu kati ya watano wa jamhuri wakitoka eneo hilo. Rais William Ruto alizoa kura milioni 7.176, kura milioni 2.9 zikitoka katika kaunti za Mlima Kenya. Kati ya wapiga kura wapya wanaolengwa na IEBC, milioni 1.7 wanatarajiwa kutoka katika eneo hilo lenye ukwasi wa kura, ikiwa ni asilimia 27 ya wapiga kura wote nchini. Hii inamaanisha kwamba eneo hilo lenye kura milioni 5.7 kwa sasa huenda likawa na takriban kura milioni 7.5 ikiwa IEBC itaafikia malengo yake ya usajili. Kiambu inaongoza kwa idadi ya wapiga kura wapya wanaotarajiwa kufikia kura 363,000 ikifuatiwa na Nakuru na takriban kura 300,000, Murang'a ikifunga tatu bora mlimani na kura 177,000 zinazotarajiwa. Idadi hii ya kura sasa ikifungua safu ya mashambulizi kati ya Rais Ruto dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa DCP Rigathi Gachagua wanaomezea mate kura hizo.
Ndamũthaitha na gĩtĩo kĩingĩ mũno tondũ inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩbindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩguo na ndiũĩ nĩ itũmi irĩkũ mwarĩ nacio nĩ cianyu.
Wana shida hapo mikutano wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Mlijua namna gani?
Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu?
Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na nataka niseme hapa, Ruto anatutishia tu sasa hivi, anaweza akatutishia tu sasa hivi, tukiingia hapo parliament hatuwezi tukaimpeach kwa sababu ana wabunge. It's fine, it's okay. Anatutishia tu, lakini hapo kwa kupiga kura hapo, tukiamua vizuri, wananchi wameamua vizuri, Ruto hawezi kutoboa. Lakini let's be honest. Tupige hesabu za chap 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 tu za juu juu, yani za juu juu zile ambazo tuko nazo juu juu. Mlima tu itoe hata milioni 5 tu, hata hatutaki saba, milioni 5 hiyo mlima. Kalonzo acha akuje na zile milioni zake mbili. Kalonzo anakuwaga na milioni 2 sasa hivi. 2022 alikuwa na milioni 2, so inamaanisha hata this time round akisimama anaweza akapata hata 2.5 ama hata 3. Anaweza akapata 3 million kwa sababu unapozungumzia Kalonzo unazungumzia mtu ambaye amekuwa akisupport Raila kwa muda mrefu sana. So kuna watu ambao walikuwa wanampenda Raila Na walikuwa wana enjoy hiyo support ambayo ilikuwa inatoka kwa Kalonzo Musyoka. So ukiachana na Wakamba na sio kina nani wale, kuna watu wa baba ambao wanampenda hivyo hivyo Kalonzo Musyoka wapo. Wewe weka hapo milioni 2.5 basi. Hapo tushafika 7.5 mzee. Haya, mlete karibu hapa Sifuna. Vuta hapo vijana milioni kama 3 hivi. Vuta milioni 3 vijana. Haya, changanya hata na wamama, baba wengine, changanya tu, Sifuna lete milioni zake. Sikiliza, hiyo Western hiyo ina kura nyingi sana. Hiyo Western ina kura nyingi sana. Na Ruto na Western ni vitu viwili tofauti. Kwani Wetangula na Mudavadi sasa hivi kuna kitu anaweza ukampa Ruto? Nani kwenye hiyo muungano wa Kenya Kwanza ama broad based hivyo ambavyo wao wanaiita? Nipe nani ambaye yeye anawakilisha hiyo Western, ambaye anaweza akasimama akasema jamani, twendeni hivi. Wachezaji wazuri wako upande huo mwingine, Natembeya, Caleb Amisi, Sifuna, wapo akina Salasya, akina nani wale wako huko Western. Niambie kama Ruto anatoboa. Tuache kuassume sawa, Ruto ni anaweza kaiba uchaguzi. Kuiba watu wanaiba, sikatai. Anaweza akaiba, akitaka kuiba aibe. Lakini na hizo figures ndugu zangu, kama tu sawa basi milioni 5 ni nyingi mlima, chukua 4 tu basi, watupigie, watupe tu 4 tu. 4 Mlima Kenya 4. Eh? Ingia hapo kwa Kalonzo 2, hizo ni 6. Western tunataka tu 3 ama 2 basi. Hizo ni 8 ndugu yangu. Chukua Gen Z kidogo hapo. Baba tujafika 9, hiyo milioni 9 tufiki. Eh? Haya, mwekeza Ruto hizo za Rift Valley. Mwekee kura 5,000, 6,000, 10,000 hizi 20,000 za Nairobi hizi kidogo hii, afu mwekee hapo Luo Nyanza kidogo kwa watu ambao watu wa broad base ambao watakuwa wananunuliwa IDs zao. Tuingia Mombasa, chukua kidogo hapo, unganisha. Kama Narok anasumbuliwa na Rigathi, surely. Yani kwani nyinyi hamuoni kama shida hapa tu ni kulinda kura, kuna kitu kingine ambacho kinabaki? Nimemwona nani? Nimemwona Kithure Kindiki anajipiga kifua eti wao ndo mafundi. Baba, mafundi maybe sasa hivi wakati huu nyie mnaweza mkatusumbua kwa sababu nyie mafundi. Lakini when it comes to kupiga kura 2027 na namna ambavyo watu wamejipanga, nyie sio mafundi kabisa, nyie watu wa mikono, sio fundi. Nimemwona anajipiga kifua Kithure Kindiki.
William Ruto na Fireman, sisi ndio mafundi wa hii biashara. Sisi ndio mafundi wa hii biashara, my friend. Alafu mnafanya rally moja, alafu mnafanya press conference, alafu mnangojea miezi ingine 3. Eh? Umeona rais amekaa huko Kisii. Mimi nilienda hapo siku moja, nikaachana na yeye, nikaenda Kirinyaga. Leo niko hapa Rabai, kesho niko Baringo, sijui wapi. Na alafu wewe unafanya press conference kwa hoteli hapo ukisema one term. Hapana. Yes, kwa hivyo wananchi, mtu ambaye hana manufaa sikuja kuwadanganya hapa na mambo ya bure. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende one way. Waende one way. One way. One way. One way. Wapotee. Wangapi wanasema wapotee waende wakienda? We are solving the problems of Kilifi and Rabai one step at a time, one project at a time, one problem at a time. Mimi nataka niseme ya kwamba mimi najua hakuna maji hapa. Ni kweli si kweli? Mnataka maji? Maji ni muhimu. Fireman aende atafute rais, atoe pesa ya maji hapa. Mnatutuma na Kenga mpe, tukatafute pesa ya maji. Hiyo ndio kazi mnatupatia. Wangapi wanasema tunahitaji maji hapa Rabai? Maji, maji, maji. Hey! Maji, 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 maji. Salala. Wewe Kenga, my brother, huna bahati. Wewe nitafute next week, kirudi Nairobi, look for me. Ndio tusuluhishe mambo ya maji hapa. Yes, we must get a solution. Hey, ama namna gani jameni? Si huyu Kenga mmechagua Kenga ndio awatetee ama ako na kazi ingine? Mimi naona watu wengine wakizunguka hapa ni wabunge, ni maseneta, ni magavana, Badala ya kutafutia wananchi ambao waliwapatia hiyo nafasi maendeleo, kazi yao ni kuzunguka huku kutusi viongozi wengine, unatusi rais, unatusi sijui nani, wakwende kabisa. Hiyo sio kazi yao. Kazi yenu viongozi ni kutetea wananchi ambao waliwachagua, wapate barabara, wapate maji, wapate hospitali, sio maneno ya kiherehere mingi kuzunguka hapo na kuongea mambo ya bure. Niseme nisiseme? Wale wanashindana na sisi wajitayarishe, kwa sababu hawatawezana na sisi. I am telling you for free, they will not manage because hii siasa yetu, siasa yetu ni siasa ya kazi, ni siasa ya maendeleo. Utashindwaje kama uko kazini jameni? Unaweza shindwa ukifanya kazi? Si nimefika hapa Rabai leo? Si nimekuja kusukuma mahitaji ya wananchi wa Rabai? Si nimetumwa na rais kuja kuangalia mambo yenu? So tutashindwa aje tukiwa kazini? Wale wanashindana na sisi, kazi yao ni kupita na barabara Mombasa Road na matusi mingi. Hawaleti barabara, hawaleti stima, hawaleti maji, hawafanyi hata harambee ya kanisa ama harambee hata ya shule, hata hawanunulii wananchi chai. Kazi yao ni kuzunguka. Mimi nataka niwaonye wenzangu, muwache siasa ya matusi, tushindane maneno ya sera. Kama tunajenga masoko 17 Kilifi, museme mtajenga 40. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kama tunasema ya kwamba tunaweka kilomita 385, useme wewe ukichaguliwa utaweka kilomita ngapi ya lami ama namna gani? Na wale wanatusumbua hapa ni watu walikuwa na viti kubwa kwa serikali, sio ati ni malaika, sio ati wameanguka kutoka juu mbinguni. Si walikuwa watu wakubwa? Si wengine walikuwa mawaziri? Si wengine walikuwa manaibu wa rais kama Fireman? Mbona siku ile ulikuwa kwa kiti ukiwa na crown, ukiwa na kiti kubwa ya naibu wa rais, haujakanyanga Rabai, eh? Haujaleta barabara Rabai, haujaleta stima Rabai. Alafu mwisho wakati umefukuzwa kwa sababu ya uzembe, ndio unaanza sasa kutembea huku kuleta matusi. Mimi nataka niwaambie wale hawawezi kushindana na William Ruto na Fireman. Sisi ndio mafundi wa hii biashara, sisi ndio mafundi wa hii biashara, my friend. Alafu mnafanya rally moja, alafu mnafanya press conference, alafu mnangojea miezi ingine 3, eh? Umeona rais amekaa huko Kisii. Mimi nilienda hapo siku moja nikaachana na yeye, nikaenda Kirinyaga. Leo niko hapa Rabai, kesho niko Baringo, sijui wapi. Na alafu wewe unafanya press conference kwa hoteli hapo ukisema one term. Hapana. Yes, kwa hivyo wananchi, mtu ambaye hana manufaa sikuja kuwadanganya hapa na mambo ya bure. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende one way. Waende one way. One way. One way. One way. Wapotee. Wangapi wanasema wapotee, waende wakienda? Nimetoka pale Misufini pale kuangalia rural electrification ya hiyo kijiji, na hii Kilifi County sio pesa kidogo, ni pesa mingi tumetoa ya kuwekea wananchi stima. Serikali inaendeleza sasa hivi project za kuweka stima kwa manyumba yetu ambayo ni project ya shilingi bilioni 2.1 ambayo itaongeza manyumba ama maboma 23,589 katika Kilifi County. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Nimesema serikali imetoa bilioni 2.1 kuwekea wananchi wa Kilifi hapa maboma ama jamii nyumba 23,589. Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term?
Hapa tuko na project za manyumba ya bei nafuu, tuko na project inajenga masoko na inajenga hostels ama manyumba ya kukaa wanafunzi wetu wa university na tertiary institutions kama polytechnics. Na hii Kilifi County projects ambayo tunatoa kwa housing fund ambayo zinatengeneza manyumba ya bei nafuu, masoko ya kisasa kwa akina mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo na vyumba vya kulala vya wanafunzi. Projects za Kilifi ni bilioni 22, 22 billion shillings in Kilifi County for markets, for affordable housing and for student accommodation kwa TVET zetu. Mimi sasa hivi leo asubuhi nimeanza kuweka msingi ambao utajengea Rabai Technical Training Institute vyumba 340 kwa gharama ya shilingi milioni 157. I have today launched the construction of 340 bed capacity units for Rabai Technical and Vocational Training Institute, mahali ambayo nimetoka pale. Niseme niseme, nimesikia hapo kunaitwa Gandani. Nimetoka hapo, hakuna mtu amekanyanga hiyo dunia. Hao watu wanaregarega hapa wakisema one term, ukiwauliza Gandani hawajui, alafu wanataka kushindana na sisi. How? It is not possible. Ukiwauliza Misufini mahali imetoka kuweka kikingi ya stima hawajui, Rabai hawajui, Misufuni hawajui, Gandani hawajui, Tezo, Malindi. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Ni fire si fire? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Kwa hivyo nimesema mambo ya stima, 2.1 billion shillings, 23,589 homes. Nimesema mambo ya barabara, 385 kilometers of tarmac at a cost of 25 billion shillings. Nimesema mambo ya affordable housing, markets na hata hostels ya wanafunzi, 22 billion in Kilifi County. Niseme nisiseme? Vile tunatengeneza Kenya, tunatengeneza Kilifi. Vile tunatengeneza Kilifi, tunatengeneza Rabai. Nimesema hiyo TVET yetu tunajengea wanafunzi wa Rabai TTI vyumba 340 kwa gharama ya shilingi milioni 157. Na vile vile soko ya hapa Rabai Mazeras, pale Mazeras tumetangaza, tumepeana kandarasi, contractor should be on site. Mimi nataka after 2-3 weeks next month, Mungu akinijalia next month tukuje tuangalie ujenzi wa soko yetu ya Mazeras, ndio wananchi hawa wapate mahali pazuri pa kufanyia biashara. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Kwa hivyo leo sijafika hapa maneno ya siasa. Nimefanya mambo mingi. Nimeangalia project yetu kule Rabai Technical Training Institute. Nimetoka kule Misufini. Nimeangalia Huduma Center yetu ambayo iko karibu kukamilika, na bado kuna safari ndefu kwa sababu mahitaji ya wananchi wa Rabai ni mengi, na tunafanya kazi na viongozi wenu hapa Rabai tukiongozwa na Kenga Mupe. We are working together, tunafanya kazi pamoja ili kuwatatulia shida zenu moja baada ya nyingine.
Yeye anapiga kifua Mount Kenya. Haya, sawa. Yeye achukue hizo Tharaka Nithi, hiyo kura yake kidogo hiyo ya Meru. Meru? Maybe Tharaka Nithi na Embu. Ile Meru haiwezekani. Wale wa watu wanaimba one term. Si nilikuwa pale mimi, si ilikuwa ni mwezi gani? Impita kama miezi 4 hivi nilikuwa pale Meru na ilikuwa ni one term full time. One term watu wanaimba pale one term ya kikweli.
So watu wasidanganywe kwamba hawa watu sijui hakuna, wanasema kujaza kura. Ah, we hakuna kujaza hapa. Na this time round tunahakikisha kwenye kila polling station watu tukue na data za naomba kabisa United Opposition na nani na Linda Mwananchi na kila mtu ambaye yuko opposition. Number one, watu washikane. Number two, hakikisheni mna data za kila polling station. Inatoka hivi tukiwa tunajua hapo nani amepata ngapi. Isipite pite sijui inaenda wapi, wanabadilishaga vitu kwa hewa hewa hapa, vitu vinaingia Bomas, wanaanza kuchanganya mambo. Polling stations zote tunataka kujua kura hapa zimetoka ngapi. Basi hapo tutakuwa tuko vizuri kabisa. Hakuna mtu ambaye atakuja kutuambia sijui mo nini nini.
Bado kwa huyu mtu mwenye anasema ati watajaza kura, wacha niwaambie, mimi nimefanya kazi ya IEBC kama mkiniona hapa. Na wacha ni kama kuna kitu moja yenye ni ngumu hii Kenya, ni kuiba uchaguzi Kenya. Juu unajua kila polling station, each and every PO, kwa polling station yake, ile stream yenye mtu anapanga, that is your polling station. Inakuwa na maximum of 700. So mtu akitoka hapa nje anatudanganya ati wataongeza kura, utaongeza kura ifike wapi? Haiwezi pita 700 maximum. Unaona? Na hiyo kura inapigagwa na ya president inatangazagwa ya kwanza kabisa. So polling station results are final. Ukishindwa polling station hakuna mahali wazaibiwa kura. So ile kitu strategy wamekuja nayo, wanadhani watatuambia ati wataiba kura ndio tusiamke kupiga kura. My friend, tunaamka kwenda kupiga kura. Na before hata mjue nani ameshinda, sisi ndio tutawatangazia. Sisi sio watu wajinga tuwakuzie uoga. Tena hata kama ni wizi, wacha tuwafanyishe kazi ikuwe ngumu. Mnadhani ati mnasema mliiba ndio tukue demoralized tulale, tusiamke kupiga kura? Hiyo kazi hatufanyi. Mapema saa 9 ya usiku, masaa ya kuuza Kasongo ni saa 9. Saa 9.
Na ndo namna mambo yalivyo, mtazamaji wangu. So niambie maoni yako wewe hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.